Kama unatamani kujua chanzo cha matatizo yako unayopitia, unatamani kujua ni nani aliye nyuma ya tatizo unalopitia, acha kushuku watu na kubahatisha. Fanya mambo haya matatu nitakayokuambia siku ya leo, na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu utamwona mbaya wako live kabisa. Jambo la kwanza, omba Mungu akufungue macho yako ya kiroho. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 18 inasema, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utaambia Mungu, achilia nuru kwenye macho yangu nikapate kujua ni nani aliye nyuma ya huu ugonjwa unaopitia, ni nani aliye nyuma ya huu masikini naopitia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jambo la pili, omba Mungu akuonyeshe na akupe ufunuo wa chanzo cha jambo unalopitia. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu hata yale usiyoyajua. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utamwambia Mungu, siku ya leo naomba unionyeshe nini chanzo cha matatizo yangu. Ninaomba unionyeshe ni nani anayesababisha matatizo yangu. Mungu, mimi simjui mtu anayesababisha matatizo yangu, lakini wewe unamjua. Mungu, ninakuomba siku ya leo ukapate kunionyesha mtu huyo. Jambo la tatu, omba Mungu akuonyeshe mtu yeyote mwenye nia mbaya na makusudi mabaya juu ya maisha yako. Kitabu cha Ibrania sura ya 4 na mstari wa 12 inasema, tena neno la Mungu ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi, utaambia Mungu, neno lako ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Baba, kuna watu wananikusudia mabaya, kuna watu wananiwazia mabaya. Siku ya leo Bwana, naomba ukanionyeshe kupitia ndoto nitakapokuwa nimelala, ni nani anayenikusudia mabaya, ni nani anayenipangia mabaya. Na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu ambayo nimekwambia siku ya leo, utaona chanzo cha matatizo yako bila shida yoyote.